Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Tabibu, na leo mtakuwa nami afisa tabibu Gloria Martin kutoka zahanati ya Makole mjini Dodoma. Na katika kipindi chetu cha leo tutaongelea kuhusu huduma za dawa kinga, ambazo hizi ni dawa zetu ambazo tunazitoa katika vituo vyetu vya afya kwa ajili ya kuzuia maambukizi mapya kwa wale wateja wetu ambao hawana maambukizi lakini wapo katika hali hatarishi ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na katika kipindi tutaanza na dawa kinga aina ya PrEP, ambao hii ni dawa tunayoitoa kwa wale watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Yaani tunawapima kwamba hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini zile shughuli anazozifanya, kazi anazozifanya zinamweka katika hali hatarishi ya kupata virusi vya UKIMWI. Mfano kwa wale watu ambao wanasafiri masafa ya muda mrefu kama waendesha malori na waendesha mabasi, pia kwa wale wanaume na wanawake wanaofanya biashara za kujiuza, wanaume waliojibadilisha jinsia, vijana katika umri barehe, vijana wenye washiriki wa ngono wengi, na pia wale watoto ambao ni yatima na wale ambao ni maskini, ambao wale wako katika hali hatarishi ya kudanganyika, yani kwamba maisha yao ni rahisi sana mtu akaja akamrubuni kwa sababu ya ile hali yake ya kifedha akaweza kudanganyika. Kwa hiyo hizi ni dawa ambazo tunawapa ziwakinge na maambukizi ya virusi vya UKIMWI pale watakapokutana na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini pia PEP ni dawa ambayo tunaitoa kwa mtu ambaye hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, yani tumejihakikishia kwamba hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini ametoka kupata exposure, ametoka kukutana na hali hatarishi ambayo inaweza ikapelekea kupata virusi vya UKIMWI. Kama mfano amehudumia yule mgonjwa ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI na katika kumhudumia kwake ilimlazimu kumfulia ama kumsafisha vidonda, ama yule mteja ambaye amekutana na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI au hali yake ya kiafya haijulikani na ameshakutana naye. Na hii dawa huwa tunaitoa kwa ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kutoka ile muda ambao umepata ile exposure ya yule mtu mwenye hatari ya kukuambukiza virusi vya UKIMWI, ndani ya masaa 72 unawahi kituo cha afya unapata huduma ya PEP. Tukianza na PrEP, kama nilivyokwisha kusema, walengwa wetu ni hao makundi maalum ambao huwa tunawaita KVP, Key Vulnerable Population. Na katika hayo makundi maalum kama nilivyokwisha kuwataja ni wale vijana ambao wanafanya biashara za kujiuza, wanaume waliojibadilisha jinsia, wanaume wenye washiriki wa ngono zaidi ya mmoja, yani wale watu ambao hawajatulia, leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Then na wale watoto ama vijana ambao ni yatima au wenye hali duni za kimaisha, ambao yale mazingira yao yanaweza yakawapelekea kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI kutokana na labda kudanganyika, kurubuniwa hivyo. Kwa hizi dawa zetu ni dawa ambazo mteja wetu atazitumia moja kwa moja mpaka atakapoacha kupata ile exposure, atakapoacha kupata ile hali hatarishi. Ataendelea kuzitumia, na anapoanza kuzitumia atatumia ndani ya siku 7 mfululizo bila kukutana na ile hali yake hatarishi. Then baada ya siku 7 mwili unakuwa umeshajijengea kinga ya mwili dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo ataendelea kuitumia mpaka ile hali hatarishi itakapoisha. Mfano kama yule anayejiuza, anayefanya biashara za kujiuza, mpaka atakapoacha ile biashara akaamua kufanya kitu kingine. Au labda yule mwenye anayesafiri umbali mrefu mpaka pale atakapoamua kutulia na mtu mmoja au akaacha ile kazi. Na atakapoamua kuacha kutumia dawa zetu za PrEP ili tujihakikishie kwamba imemlinda, ataendelea kutumia ile dawa kwa mwezi mzima baada ya kuacha kukutana na ile hali yake hatarishi. Yeah. Na tunaendelea kuwashauri wateja wetu kwamba mteja anapoacha kutumia ile dawa, anapokuwa anatumia ile dawa yetu ambayo ni PrEP hapa tunayoongelea, atumie muda ule ule. Mfano kama ameanza kutumia kwa saa 4, kwamba kila siku mimi nitakuwa natumia dawa saa 4, ajitahidi basi within hiyo saa 4 awe ameshatumia dawa, kwa sababu kila dawa ina half life yake, kwamba ule ni muda ambao dawa inakuwa tayari imeisha ndani ya mwili. Kwa hiyo ndio maana tunasema labda umeze kila baada ya masaa 12. Kwa ndani ya masaa 12 Ile dawa inakuwa imeisha mwilini, kwa hiyo unatakiwa uwe umemeza nyingine. Usipomeza unaweza, usipofuatilia huo mfuatilio, unaweza ukajikuta umepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI wakati huko unatumia dawa zetu hizi za. Na pia kwenye swala la utunzaji, tunapokuwa tunatoa dawa zetu huwa tunawapa kwenye vikopo maalum vya kutunzia dawa, na vile vikopo ndani unaweza ukakuta kama kuna kitu ambacho kinasaidia kwenye unyonyaji wa majimaji ambayo inaweza ikawa ile dawa imekutana nayo. Kwa hiyo dawa zetu tunavyozitunza kwenye vikopo, na pia tunawashauri wateja wetu waziache mle mle kwenye kikopo. Unafungua, unatoa kidonge chako, ukimaliza unafunga, unaiweka katika sehemu ambayo ni kavu. Dawa isipate ile exposure ya majimaji. Inapopata yale majimaji au nyevunyevu, inaweza ikasababisha dawa yetu ikapungua nguvu ama isifanye kazi kabisa. Kabla ya kumwanzisha mteja dawa, huwa tunamfanyia vipimo vya awali, na hiki kipimo cha kwanza kabisa kama nilivyokuwa nikisisitiza ni kumwangalia hali yake ya afya. Kama hana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, tutaenda kumfanyia kipimo kwa ajili ya kuangalia kama figo zake, ini kama zinafanya kazi vizuri. Kama zinafanya kazi vizuri, huyu mtu ana uwezo wa kuanzishiwa dawa zetu za PEP ambayo ni Truvada kwa tunayoitumia kwa Tanzania kwa sasa hivi, tutamwanzishia hiyo dawa. Lakini kama huyu mteja wetu tutaona labda kuna dosari katika uchujaji wa sumu mwilini, au labda ana yale magonjwa sugu kama kisukari, kama ana gonjwa sugu aina yoyote, daktari wako mwenyewe ndio atakaye kusaidia katika kubadilisha ile aina ya dawa unayoitumia, akakutafutia dawa ambayo haitokusababishia madhara ama haitopelekea yale magonjwa sugu yakazidi kukusumbua, kukupelekea hata kifo. Kwa hiyo daktari mwenyewe, kama mteja, unatakiwa ukifika umwambie daktari wako kwamba mimi labda nina kisukari ama mimi nina tatizo fulani. Utakapokuwa unamwambia hivyo, daktari wako ataenda kukutafutia dawa ambayo itakusaidia usipate tabu au usipate shida yoyote kulingana na ile hali yako ya kiafya. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kuconsent, na kwa Tanzania tunajua adolescents tunaanzia sasa hivi miaka 17. Kuanzia miaka 17 tayari mtu anaweza akajifanyia maamuzi yake. Lakini pia kuna wale watu ambao ni mature minor, yani kwamba ni hajafikia ule umri wa kufanya consent mwenyewe, lakini tayari unakuta ni mtu mwenye mtoto ama ni mjamzito. Kwa wale pia huwa tunawapatia hizi huduma zetu. Sana sana ni wale watu ambao wanaweza kuconsent, maana ile ni huduma ya endelevu. Kwa mtu anayeweza kuconsent na plus hawa mature minor wote wanaweza wakapata hizi huduma za PrEP. Kwa wateja wetu ambao ufuatiliaji wao hauko vizuri, kwamba labda hatumii kwa muda sahihi ama anakosea ile dose ya dawa ambayo tunakuwa tumempatia, kuna athari nyingi ambazo zinaweza zikatokea. Mfano kama mtu ambaye hatumii dozi sahihi, labda anatumia, tumemwambia ameze kidonge kimoja ila ameamua kukivunja hata akameza nusu. Hawa watu ina maana zile dawa zimetengenezwa kulingana na uzito wa mtu. Sawa. Kwa unapotumia dawa chini ya dozi ambayo umepewa wewe, ina maana hata utendaji kazi wake unakuwa uko chini. Hivi unakuwa umejiweka katika riski, katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na pia labda kama tumekwambia labda huwa unameza kila siku jioni saa 12. Leo umemeza saa 12, kesho umemeza saa 7, kesho kutwa umemeza saa 6. Kwa hiyo ile half life ya dawa inakuwa haijafuatiliwa kama inavyotakiwa. Hii inasababisha kwamba kuna muda katika mwili wako kunakuwa hakuna dawa kabisa ndani ya damu. Ukifanya hivi unakuwa katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo matumizi hafifu au matumizi ambayo sio sahihi ya hizi dawa inaweza ikakupelekea ukapata maambukizi ya virusi vya UKIMWI wakati wewe unajiamini kwamba uko unatumia dawa, kumbe tayari umeshapata maambukizi kwa sababu ya matumizi ambayo sio. Tukiachana na PrEP, hizi PEP ni dawa ambazo tunawapatia watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya UKIMWI pia, lakini wanakuwa wamepata exposure ya mtu mwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na hii exposure ni kama labda umemhudumia mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi vya UKIMWI, na kwenye kumhudumia kwako umeshika labda nguo zenye damu ama umesafisha vidonda ambavyo bado ni vibichi. Au labda mtu ambaye amekutana na mwenza ambaye alikuwa hajui hali yake ya kiafya, mwisho wa siku akaja kugundua kwamba huyu ana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo hii dawa tunawapa wale watu waliopata exposure, ambao hiyo exposure ipo ndani ya masaa 72. Masaa 72 ni siku 3. Kwa hiyo tangu unapopata ile exposure, ukihesabu kwamba siku 3 hazijapita, unatakiwa wahi kituo cha afya tukupime, kama hauna maambukizi ya virusi vya UKIMWI tukuanzishie dawa ya aina ya PrEP, ya PEP.
Matumizi ya PEP, baada ya kuja tukakupima tukakugundua hauna maambukizi ya virusi vya UKIMWI, tutakuanzishia dawa ambayo hiyo dawa mteja wetu ataitumia kidonge kimoja kwa siku kwa muda wa siku 28. Atakapomaliza kutumia hiyo dawa atarudi tena katika kituo cha afya ama zahanati ama hospitali ambayo alipewa hiyo dawa. Tutakupima tena hali yako ya kiafya. Utakapokuwa hauna maambukizi, ina maana wewe hauna maambukizi. Utakapokuwa una maambukizi, basi ina maana tulikuchelewa katika kukuanzishia dawa, labda kumbe ile exposure ulishaipata zaidi ya masaa 72 ukaja ukatuambia hivyo. Lakini pia hii dawa kama nilivyokwisha kusema, tunampa yule mtu ambaye amepata hii exposure ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kama ukija huo muda wa masaa 72 ukiwa umeshapita, ina maana sisi hapo dawa haitokuwa na uwezo wa kuweza kuzuia virusi vya UKIMWI kama kweli ulikuwa umekutana na virusi vya UKIMWI na kwamba vile virusi viliweza kuingia katika mwili wako. Ile dawa ikipita masaa 72, uwezekano wa kukusaidia kuvizuia visiweze kujijenga mwilini unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tunakuwa hatuna njia ya kuendelea kukukinga na hayo maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa wakati huo. Ukitumia dawa hizi zote mbili, PEP na PrEP, kwa kama ipasavyo, na nikiongelea kama ipasavyo ina maana dozi sahihi, dawa sahihi, wakati sahihi. Ukiitumia kama inavyotakiwa, kama ulivyoelekezwa na daktari wako, kuna uwezekano wa zaidi ya 98% ya kukukinga na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini utakapoharibu kimojawapo, labda dozi ama ule muda, zile asilimia zinashuka sana. Dawa za PrEP na PrEP ni huduma ambazo ziko bure. Serikali yetu imejitahidi kuzisambaza katika takribani vituo vyote, sio vyote, lakini asilimia kubwa ya vituo vya vilivyopo Tanzania, kuanzia zahanati, vituo vya afya hadi hospitali, hizi dawa zinapatikana na ni dawa za bure. Kuanzia kwenye hiki kipimo cha kuangalia kama una virusi vya UKIMWI ni bure, na hizi dawa ni bure. Kwa hiyo mpaka sasa mwitikio wa watu kwa ajili ya hizi dawa za PEP na PrEP bado haujaridhisha. Yes, inawezekana labda bado jamii haijawa na elimu ya kutosha juu ya dawa hizi ama inakuwaje, lakini bado mwitikio haujaridhisha. Lakini kama mwitikio ukiwa mkubwa, ina maana hatutopata maambukizi mapya. Kwa hiyo tujitahidi kupelekeana hizi taarifa kwamba kuna hizi dawa za PEP na PrEP na tunatakiwaje kuzipata na wapi tunaweza tukazipata ili kuweza kuzuia maambukizi mapya. Kwa watu ambao tayari wanatumia hizi huduma zetu za PEP na PrEP, wengi tukija kuwafanyia vipimo vya mwisho wanakuwa hawana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa sababu hizi dawa mpaka kuitumia lazima uwe umekubaliana na matumizi yake, kwamba kama ni PrEP utatumia kila siku mpaka siku utakapoacha kupata ile exposure ya hatari, au kama ni PEP utatumia kwa ule muda wa siku 28 na utarudi kupima. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matumizi mazuri hawapati maambukizi ya virusi vya UKIMWI.